Hii ni taarifa iliyoibua taharuki, kushtua na kuogopesha pia. Ni taarifa iliyoleta sintofahamu, hofu na wasiwasi mkubwa kwa wazazi wa wanafunzi ambao wamekumbwa na hali hii, walezi, walimu na wanatabora pia. Na hii ni baada ya wanafunzi wa moja ya shule hapa Tabora kupandwa na mapepo ghafla na kuanza kugaragara huku wakiongea maneno yasiyoeleweka. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili uwe unafikiwa na taarifa na habari zetu kwa urahisi kabisa moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa zetu pale tu tunapoziweka. Taharuki kubwa na nzito imeibuka kule mkoani Tabora, na hii ni baada ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Town School kupandwa na hali ya kama mtu aliyepatwa na mapepo ghafla na kuanza kugaragara huku akiongea maneno yasiyoeleweka. Tukio hili la kushtua na kushangaza limetokea katika shule hiyo ya Town School iliyopo kata ya Gongoni. Baada ya kudaiwa shuleni hapo alifika bwana Mazingaumbwe mmoja aliyejulikana kwa jina la Kisado kwa lengo la kufanya mazingaumbwe ili kuwashangaza na kuwafurahisha wanafunzi. Inadaiwa bwana Mazingaumbwe huyo alifika na kuanza kufanya mazingaumbwe yake darasa la 7, na karibia na muda wa kuhitimisha alichoma kitu kilichotoa harufu kali sana, na baada ya hapo alimwaga maji darasani kule. Baada ya bwana huyo kumaliza sasa, yadaiwa walimu walitaka wanafunzi wadeki maji yale ili kuacha darasa likiwa safi, na hapo ndipo mauzauza yalipoanza, kwani kila aliyegusa maji yale basi alipatwa na hali ya kama mtu aliyepandwa na mapepo, kugaragara na kuongea vitu visivyoeleweka. Inadaiwa hali hii iliwatokea wote waliogusa ama kukanyaga maji yale. Bwana Mwazingaumbwe inadaiwa baada ya kufanya hayo aliondoka eneo la shule, lakini baada ya walimu kuona hali iliyopata wanafunzi walimpigia na kumuita tena, na aliporudi ilibidi afungiwe ofisini kwa mwalimu mkuu ili kuzuia kushambuliwa na wazazi pamoja na walezi wa wanafunzi wa shule hiyo waliokuwa wanaonekana kuwa na hasira kali, ambao tayari walikuwa wameshapata taarifa na kujaa kwenye shule hiyo. Tukio hili limewashangaza wengi, kwani ni kitu cha kushtua, kushangaza na kilicho na ugumu kueleweka. Je, ni mapepo kweli? Iwekwe kwa imani za kishirikina ama la? Huyu hapa ni mmoja wa wanafunzi ambaye ni shuhuda wa yaliyotokea yote. Tumsikilize.
Kwa hivi alimwaga maji darasa zima mpaka mlangoni. Mwalimu akatuambia hivi, alafu tudeki, alafu watu alafu akaanza kuanguka mmoja mmoja.
Kwa msaada zaidi, mwalimu mkuu aliita viongozi wa eneo hilo akiwepo afisa mtendaji, diwani na jeshi la polisi, ambapo afisa mtendaji alisema haya.
Na mwalimu mkuu kwamba hapa shuleni kuna changamoto, ila kuniambia kitu gani. Nilipofika hapa nikakuta watoto wanaanguka, wengine wanalia, wengine wanapiga kelele kama vile kuna taharuki fulani. Baada ya kuuliza akasema kuna bwana mmoja amekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha mazingaombwe. Baada ya kuonyesha mazingaombwe, anasema aliingia darasa la 7 pale, wakawa wamefanya hayo mazingaombwe, lakini watoto wanasema sio alichoma makaratasi ambayo yanatoa harufu kali sana. Kwa hiyo yule bwana mazingaombwe alipomaliza akawa amemwaga maji mle ndani. Sasa uongozi ukasema kule pale pasafishwe. Kilichotokea kwamba watoto wote waliokanyaga yale maji ndio hali uliyoikuta ile, kwa mtoto anapiga kelele, mtoto anapiga kelele.
Naye diwani alizungumzia tukio hili la taharuki kubwa na kusema.
Kiona hicho kibali.
Kwa jina anaitwa Kesi Sharifu Abdurahmani, ni diwani wa kata ya Gongoni. Nimepigiwa simu na mtendaji wa kata mnamo kama saa 1 kuniambia kwamba hapa shuleni kuna matatizo. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nimekaweza kufika hapa. Sasa nilipofika nimekuta wazazi pamoja na wanafunzi, nimekuta kuna wanafunzi kama wanne hapo karibu na geti wakiwa wamelala chini.
Mtazamaji wa MSETO Media, hii ndo hali iliyojitokeza na kuleta taharuki kubwa Tabora, ambapo inadaiwa Bwana Mazingaombwe bado anashikiliwa na jeshi la polisi, huku wanafunzi waliopatwa na hali ile wengine wakipelekwa hospitalini, wengine kwenye maombi, wengine kwenye kusomewa kisomo na kadhalika, kadiri imani ya wazazi na walezi ilivyowatuma, ambapo wapo waliorejea kuwa sawa, lakini wapo ambao hawajarejea kwenye hali zao za kawaida moja kwa moja. Nataka mtazamaji wangu uongelee kidogo tukio hili kwa kuandika maoni yako hapa chini kwenye comment section juu ya mtazamo wako kwenye taharuki hii nzito juu ya Mazingaombwe kuruhusiwa mashuleni na kuibua hali kama hii. Jitafakari kama mwanao ndo anatoka nyumbani mzima, kisha unapigiwa simu unamkuta amepandisha mapepo usiyoyajua, anatokwa na udenda na kuongea lugha usizozifahamu. Hakika linashtua. Na pia niandikie komenti yako wewe unayoona ni adhabu ipi sahihi Bwana Mazingaombwe huyu anatakiwa kuipewa. Komenti, lakini pia share kwa watu wengi zaidi ili kuwalinda watoto wetu. Hii ni MSETO Media. Mimi naitwa Limu Grandson Nal the S. Ukiniita Last Born wa Kichaga utakuwa pia uko sahihi. Ni kuahidi kuendelea kufuatilia hili ili kukuletea habari zaidi. Wacha tukasome komenti yako.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere.